Napenda kutumia fursa hii kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba siku ya kesho tarehe 12 hapa Monduli Juu tutakuwa na ugeni mzito katika kumbukizi ya kumwenzi hayati Edward Moringe Sokoine, ambao maadhimisho hayo yataongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na viongozi waandamizi, makamu wa rais, Rais wa Zanzibar, waziri mkuu na viongozi wengi wakiwemo wa chama na viongozi wa staafu, ambao kwa pamoja wataungana na familia na wanamonduli na Watanzania kwa ujumla kumwenzi na kukumbuka mema mengi mazuri aliyofanya katika taifa letu. Lakini kama ninavyofahamu ilivyo ada, Mheshimiwa Rais atatua katika uwanja wetu wa Kia. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha kwa pamoja na kwa bashasha tumlaki Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wetu na tushirikiane naye katika kumwenzi ndugu yetu na mzee wetu hayati Edward Moringe Sokoine kwa kazi nzuri njema aliyoifanya. Sina mengi zaidi ya kusema, ni kwa mara ya kwanza na kwa kipekee ni faraja kwetu wana Arusha kumpata rais wetu na kufika katika maeneo haya. Wanasema mgeni njoo, wenyeji wapone. Yako mambo utakaweza kuteta nayo na changamoto tulizokuwa nazo tutatafuta wasaa wa kuzifikisha, lakini kwa siku ya kesho tujue ya kwamba anakuja kwa jambo mahususi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaenzi watu waadilifu na wanaofanya kazi kwa moyo thabiti wa kuwatumikia Watanzania hasa wanyonge. Na hakika siku ya kesho inaenda kuandika historia nyingine katika taifa letu, katika mkoa wetu wa Arusha na hasa kwa wananchi wa Monduli na Monduli Juu. Asanteni sana wanahabari kwa kuwa pamoja na serikali yenu ya mkoa, na zaidi ya yote asanteni sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi na kuja kujaa mahala hapa, ikiwa ni ishara pia kumwenzi mzee wetu, kwani ni miongoni mwetu, ni damu yetu, ni ndugu yetu, na kazi aliyoifanya imebaki kuwa alama katika taifa letu. Na sisi watoto tuliokuwa na kuzaliwa hata kipindi ambacho sisi hatukuwepo, lakini alama zake zimebaki na kumbukumbu zake tunaendelea kuzienzi.